Bwana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, najua utakuwa umekutana na issue nzima ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava FOBY kutoka Songea Town na mwanamitindo Hamisa Mobeto, ambaye kwa mara ya kwanza kabisa FOBY ndiyo mtu ambaye alihusika katika uandishi wa ngoma yake ya Madam Hero. Tumeamua kumtafuta FOBY aeleze ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kati yake na Madam Hero. FOBY, mambo vipi mzee?
Poa, nakwaje?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kinyonge sana jamani, mambo ya mitandaoni yameingia kwenye maisha binafsi tena.
Da, watu wanaboa. Watu wanaboa sana.
Unaweza ukawaeleza FOBY, unaweza ukawaelezea watu ni kitu gani haswa ambacho kinaendelea kati yako na Hamisa Mobeto? Tungependa kwanza kufahamu haya maneno kwenye mitandao ya kijamii, chanzo haswa ni nini?
Chanzo unajua mi sio mnafiki, sijawahi kuwa mnafiki hata siku moja. Unajua zile. Napendaga kuongea vitu vya kweli. Unajua wasanii wengi, sio wasanii tu, watu wa bongo wengi tunapendaga zile labda ushindwe kuongea ukweli kwa sababu ya mtu fulani labda ana wadhifa fulani au mtu fulani amekuzidi kitu fulani, kwa hiyo huwezi kuongea kitu cha ukweli, umeelewa? So mimi ikabidi niongee ukweli wangu yani, kwa sababu mara nyingi media zinatuuliza maswali. Sasa unapoulizwa swali ambalo linakuhusu lazima ulijibu kama inavyotakiwa. So mimi nilijibu swali niloulizwa, maswali mengi ambayo yalikuwa yanaulizwa nimejibu. Kwa hiyo kujibu kwangu inaonekana sasa zile team zile zinaanza chokochoko, zinaandika vitu ambavyo wao ndo wanavijua, wakati huo mimi ndo navijua kiundani. Kwa hiyo source ndo imekuwa hapo yani.
Ulianza kumtafuta lini Hamisa Mobeto ili aweze kushiriki katika kazi yako?
Muda mrefu sana kabla hata mwezi wa kwanza, nafikiri ilikuwa mwezi wa 12 mwaka jana.
Na mpaka sasa hivi respond yake iko vipi baada ya kuongea kwenye media kuhusiana na yeye kuwa tayari kufanya kazi na wewe, kwa sababu hajakujibu, umesema hivyo na kuzungusha mpaka sasa hivi, si ndio? Hajakutafuta Hamisa kuweza kuyazungumza au kutekeleza kile kitu ambacho ulikuwa umemuomba?
Hajatafuta kiukweli, hajanitafuta na hatujaongea chochote. Hata hivyo mimi mwenyewe pia yani sijui nikwambieje, yani in short hajanitafuta, hatujaongea yani. Since hapo nilipoanza kumtafuta kwa ajili ya hiyo ngoma hatujaongea tena.
Ulisema kwamba kuna mengi ambayo uliyapitia wakati unafanya kazi na Hamisa Studio C9, nafahamu. Unaweza ukashare na sisi vitu gani, ugumu gani uliupata kufanya kazi na Hamisa?
Hivyo vitu nishawahi kuviongelea sana, yani ugumu ambao ulikuwepo, kwa sababu unajua mtu ambaye hajaanza mziki hata kidogo alafu wewe ndo unamuanzisha, umeelewa, ni kitu kikubwa sana. Nafikiri utakuwa unaelewa, na kila mtu akiambiwa hivyo utakuwa anaelewa. Yani mtu from nowhere, sio mwanamuziki, alafu unamuingiza studio na anatoa kitu ambacho ni kikubwa, umeelewa, kitu ambacho kinakubalika na watu wengi. Ina maana sio kazi ndogo ambayo mimi nimeifanya au producer.
Hili swala limekuwa linawakuta waandishi wengi sana wa kazi. Ishatokea hivyo, kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanalalamika kwamba unakutana na mtu ambaye anatamani kuingia kwenye muziki, hawezi kuandika wimbo, unamwandikia, anatoka, anakuwa mkubwa, anakudharau wewe wa chini. Tatizo haswa ni nini kwa wasanii wetu? Kwa sababu kilichotokea kwako naamini kinafanana kabisa na kile ambacho wasanii wengi wamekuwa wakilalamika, waandishi wengi wa nyimbo wamekuwa wakilalamika. Tatizo ni nini haswa?
Mimi nafikiri unajua kujisahau, umeelewa? Wabongo wengi, watu wengi huwa tunasahau hatua tulizopitia, umeelewa? Yaani miba zilizotuchoma tulikotoka hatuwezi kuzikumbuka tena, na bila kujua kwamba hapa sehemu niliyofika mimi kuna watu wamenibeba, kuna watu wamenipush. Sio lazima ulipe fadhila, lakini hata ile heshima kwamba da kuna mtu fulani aliwahi kunifanyia kitu fulani. Hata mtu anapokusalimia au labda inapotokea kitu, hebu onyesha support. Lakini siku hizi imekuwa watu wengi unaweza wanasaidiana na nini, lakini kwenye mabirthday ndo watu wanapostiana sana, lakini kwenye labda ukitoa kazi, labda kazi yako imetoka, sio rahisi mtu kusupport, umeona? Kwa hiyo ni ndo tabia yetu wa bongo kiukweli. Yaani watu wengi wako hivyo. Unaweza ukawapushi, unaweza ukafanya nini, lakini wasikumbuke. Hilo ndo tatizo nalolihisi mimi.
Pengine ikawa ni swala zima la kibiashara. Hamisa alikulipa pesa nyingi labda kwenye uandishi wa kazi yake, so mlipomaliza biashara kila mtu akaenda na zake, afu wewe tena unataka kuleta kufanya vitu in friendly. Haiwezi kuwa ni shida ya kibiashara.
Da mwanangu, yani ndio maana hivi vitu sitaki kabisa kuviongelea. Unajua tofautisha kati ya biashara na friendship. Umeelewa? Yaani kuna mtu kufanya biashara. Kwani mtu ukifanya naye biashara Hawezi kuwa rafiki yako na mkasapotiana kwenye vitu vingine? Si ndo connection inaanza hapo? Ina maana wewe inabidi ukumbuke biashara yako inawezekana inaenda pia vizuri kwa sababu yangu mimi. Umeelewa? Na siwezi kusema haya mambo ya malipo. Haya mambo ya malipo yani tuyaweke pembeni. Unajua Bongo hakuna kulipana, Bongo kuna kupeana posho. Yaani hicho kitu hicho kijue. Alafu sababu nyingine ya nahisi ya kwa nini watu wengi sana wanalalamika, unajua, lakini wengine wanalalamika hawafuatwi labda na vyombo vya habari, lakini mtu ukikutana na chombo cha habari ukiongea hivi ndo watu wengine wanakuwa wanajua, wanahisi kuwa wengine hawalalamiki. Au waandishi tunakaa nao wana malalamiko mengi sana, sema ndo hawafuatwi kuongelea hilo swala. Muda mwingine huwa nahisi kwamba mtu anahisi huyu akienda mbele zaidi nani ataniandikia? Ngoja nimkanyagie. Umeona hicho kitu? Hicho kitu pia kuna mtu niliwahi kumsikia mwandishi mwenzangu pia analalamika hicho kitu cha kuhusu kuto kumthamini mtu ambaye amekutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Kuna watu wengine wasanii wakubwa tu wanaandikiwa, tunawasikia wana support watu wengine waliokuwa wamewasaidia na nini. Kwa nini wewe ukae bila kuna nini? Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Ricky vipo.
Ujumbe ambao umeposti leo kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram, nikinukuu baadhi ya sehemu ambayo ulisema kwamba haukutaka kufanya kazi na Hamisa ile kazi yako hiyo official song. Sawa. Wala watu hawajui maudhui ya wimbo ulikuwaje. Kutofanya hiyo kazi yako hukutaka kuwa official song kwa sababu ya uwezo wa Hamisa au ni kitu gani?
Ni kazi ambayo unajua kuna swali zuri. Unajua kuna kitu kimoja mimi niliwahi kuambia mwanzoni hapa, nimesema mimi sio mnafiki, alafu mimi ni mkweli sana. Umeelewa? Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasali sana. Kwa hiyo naelewa mimi ni mkweli, yani sipendagi kupindisha vitu. Kama mtu labda anashindwa anapindisha, apindishe yeye. Mara nyingi mimi nikienda kwenye vyombo vya habari, labda radio au TV, maswali mengi ambayo huwa nakutana nayo, FOBY unafanya mziki mkubwa sana. Umefanya Star, umefanya Kitanda, umefanya Ila, umefanya Ng'ang'ana, umefanya Niokoe, umefanya Uno. Umeelewa? Lakini kwa nini views zako hazilingani na ukali wa ngoma zako? Umeelewa? Ili swali waga linaniuma sana, sehemu nyingi sana waga naulizwa. So ili kupata ufumbuzi, kumcheki Hamisa ilikuwa mojawapo ya mimi kupata ufumbuzi. Umeelewa? Yaani nijaribu, hebu ngoja huu wimbo sio official, lakini ngoja niuweke kwenye channel yangu ya YouTube. Niandike hapo FOBY iwe hivi. Umeelewa? Kwa hiyo ni wimbo tu ambao mimi nilipanga, sio official. Wimbo official mimi ambao niliupanga upo. Mimi siwezi kufanya masiara mzee kwenye game. Kuna nyimbo official ambazo zipo nyingi. Mimi na nyimbo ndani, yani unaweza kusema utanionea huruma ukija kuzisikiliza. Mangoma mengi sana.
FOBY hapo hapo huwezi kufanya masiara kwenye muziki. Kufanya kazi na Hamisa ni masiara?
Hapana, sijasema hivyo. Wewe Ricky ndio umesema hivyo. Ila mimi nimesema siwezi kufanya masiara.
Kwa sasa hivi unaweza kuambia kitu gani watu wa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wamekuwa kushambulia mpaka leo umeandika ujumbe huu kwamba mnaweza mkaongea hivyo, mwisho wa siku si tukaja tukapatana. Unaweza kuambia kitu gani wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii na mashabiki wako na mashabiki pia wa Hamisa Mobeto?
Yaani unajua kwa mfano mtu kina nimegundua Tanzania mtu ambaye hahusiki na jambo ndo anaumia zaidi kuliko mwenyewe. Na uhakika Hamisa kama kaiona interview yangu, yeye mwenyewe kwenye roho yake, kwenye nafsi yake anajua kabisa yo FOBY ameongea kitu. Lakini people they just talking, they don't even know sisi tumekuaje. Umeelewa? Yaani hawajui, na ndio maana nimeandika hapo. Unaweza ukanitukana mimi au ukaongea vitu vingi sana, lakini baadaye mimi ukaniona nimepiga picha na Hamisa au Hamisa mimi nimekaa naye napiga naye story. So utaandika nini kwenye comment pale chini? Je, utaendelea kutukana au utafanyeje? So nimejaribu kuambia watu hivyo ili wawe wanapima vitu, wasiongee tu, yani mtu from nowhere ameona tu habari kwamba mimi nimeongea hivi. Nimeongea kitu cha kweli ambacho kipo kwenye roho yangu. Mimi siwezi kuficha vitu.
Official song lini?
Soon hapa, alafu na ni sio peke yangu pia, ni collaboration. Kwa hiyo watu wakae standby kama kawaida yangu. Uandishi wa Kinyamwezi, mangoma makali, kitu kama hicho.
Thanks for your time, bro.
Shukrani pia.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba.
Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.